When it comes to the protection of the sovereignty, hear me, media. When it comes to the protection of our borders, na tunaimba kwa wimbo wetu kwa taifa kwamba plenty may be plenty be found within our borders. The responsibility to guard those borders is not an interior ministry responsibility. Sio mambo ya waziri wa mambo ya ndani. When you have a foreign military occupation, it is not for the police kuenda kukabiliana na hawa. Therefore, minister anayehusika, if he has any credentials, should have addressed this issue. The minister for defense. Ananyamaza kimya, rais mwenyewe anyamaza kimya, watu wa Mandera walia. You can't wish this away. I took a lot of time to work for peace in the Republic of Somalia. Makabila kule, kabila, they are all Muslims, majority of them. They are all Muslims, but they belong to subclans. Darod, Hawiye. Even when I was trying to help them here in Mbagathi, I declared that kabila ya huko Ukambani inaitwa Digil Mirifle. Hakuna kabila kama hilo, but they raise, hakuna Wakamba huko. But if you look at tabia za Wakamba na Digil Mirifle, there's even a 0.5 clan. Please don't tell Kenyans that you don't know what is happening. Wanaingia huku, they are coming as refugees. The first thing jeshi linapaswa kufanya ni kusalimu hizo silaha. In 1991, I was in parliament. Siad Barre alifukuzwa kutoka Mogadishu, akapitia mpakani wetu. Moi wakati ule akasema amejiislamisha, akawekwa kwa hoteli yetu ya Safari Park Hotel for a week before alienda mbele. Majeshi aliyokuwa na mana, they had to surrender their arms. It is unconstitutional, it is unethical for this government to allow men armed, bearing arms, to cross and violate our sovereignty, and then you pretend nothing is happening. So I hope they have heard me.
Seneta wa kaunti hii akisema kuna shida na kuna wanajeshi wametoka Sudan ama Uganda wako hapa, wanasumbua watu wa Mlolongo, wanafanya shule zifungwe hapa, wanafanya watu hawezi wakafika kwa mashamba yao katika kaunti yake. That is not something to be taken lightly by the national government, sababu jukumu la ulinzi ama usalama wa nchi ama taifa letu ni wa national government. Huyu Kalonzo amekuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile Rigathi Gachagua amekuwa naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. These two have held the second highest office in the land. Wamekalia ile Security Council inayosimamia usalama wa nchi hii. Wamalwa nikiongea hapa, nimekuwa member wa Security Council nikiwa waziri wa ulinzi. Ndugu yetu Matiang'i, who is part of this team, akiongea amekuwa waziri wa interior. Kile kiti Murkomen umekalia, Matiang'i amekalia. Attorney General former JB Muturi amekuwa member wa Security Council. Sisi tukisema tunajua what we are talking about. Hatuwezi ambiwa watu huyu watu ya upinzani wanaongea nini. Vile vitu tumekalia leo ndio sisi tumekalia. We know what it means when it touches on the security of the people of Mandera County and the people of this country. So kwa hivyo leo tunataka tuambie Bwana Murkomen, tunataka tuone ya kwamba hatua zimechukuliwa. Wale wanajeshi wa Somaliland watolewe kule Mandera, wananchi wa Mandera wakae kwa usalama. Mtawaombea jamani?